Huku ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu. Huku nako ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Hawa wote wanakutana kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya mwenyekiti wa chama hiki taifa. Ni tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Ni nani kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa Chadema taifa? Hizi ni sifa za kila mmoja. Huyu ni Tundu Lissu, nafasi yake ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amewahi kuwa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tundu Lissu amepata umaarufu zaidi mwaka 2017 Septemba, wakati wa jaribio la kutaka kumuua. Tundu Lissu ameahidi kuleta fikra mpya na mabadiliko ndani ya chama cha Chadema. Lakini kubwa zaidi, Tundu Lissu amewahi kugombea nafasi ya urais mwaka 2020 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Upande wa pili ni mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Huyu naye anagombea nafasi ya mwenyekiti kwa maana ya kutetea nafasi yake. Freeman Mbowe amekuwa katika uongozi wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hiki kwa muda wa miaka 20. Freeman Mbowe pia ana ushawishi mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Inasemekana ana uwezo mkubwa wa kukitafutia fedha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Freeman Mbowe amewahi kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani. Je, wewe unaenda na nani? Huku ni makamu mwenyekiti Tundu Lissu, kule nako ni Freeman Mbowe anayetetea nafasi ya mwenyekiti ndani ya chama. Wote hawa wanawania nafasi moja ya mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maoni ya Watanzania yamekuwa mengi, wengine wakidhani kwamba huenda hii inaweza ikawa sababu ya viongozi hawa kutengana na kukigawa chama kwenye makundi mawili tofauti, wengine wakidhani yatatokea yale ya Zitto Zuberi Kabwe ambaye baada ya kuikosa nafasi hiyo alikihama chama. Je, na wewe unafikiria nini?